Na baada ya wakazi wa eneo bunge la Webuye Magharibi kulalamikia utovu wa usalama, mbunge wa Webuye Magharibi Dan Sitati Wanyama ameahidi kuimarisha viwango vya usalama kwa kushinikiza serikali kuu kutoa gari la kusaidia kupiga doria hasa masaa ya usiku. Jeremiah Wekesa na mpisha na uketo wa taarifa hiyo.
Katika wadi ya Bokoli, mbunge huyo amesema atashirikiana na maafisa wa usalama na kutambua changamoto zinazowakabili, huku akisema kwa sasa anashughulikia kupatikana kwa gari la usalama.
Security, I'm aware. But I've talked to the OCS, and as I get back to Nairobi, I'm going to push that we have our Land Rover so that they can be able to be mobile 24/7. And I know once I do that, it will address the insecurity of this place.
Aidha, Wanyama amewarai vijana kuboresha na kulipa kipaumbele masuala ya elimu kwa kutumia wakati wao vizuri wakiwa shuleni.
And I can tell you for free, because where you are, we were there. Not everybody graduates. Na ngoja siku ile utaangalia hiyo booklet, ukiangalia jina yako haimo. That is when utapatana na watu kwa street huko, amekunywa chang'aa, amevuta bangi, ameacha nywele asichane ati aonekane ati kichwa imeharibika. Hapana, si kichwa imeharibika, ni alishindwa kusoma, sasa ameshikwa na aibu. How do you go back home? Those are people who never utilize their time properly. I want to say this as a father and as a parent. Please, what will make you a human being in the society is what you will come out of this place with.
Hata hivyo, amekashifu baadhi ya wanasiasa wanaowatumia vijana vibaya kwa manufaa yao, hasa walio katika vyuo vikuu na vya kadri, na kutaka vijana kujiepusha na wanasiasa wenye hulka hiyo. Huku mwalimu mkuu wa shule ya kiufundi ya Webuye West TTI Wanyonyi Musuya akipongeza mbunge huyo kwa kusaidia wanafunzi wasiojiweza basari ili watimize malengo yao.
Stop being misused. Wengine wenu nawaonanga ati sasa nyinyi ndio mnakuwa mabaunza. Sasa mtu anajaribu kufura kifua na kifua hakuna. So unashangaa sasa huyu atasaidika namna gani? Please wachana na hiyo vitu. Hiyo ni sarakazi na ni vitu ya pesa nane. You will just end up a useless human being to yourself and to your parents.
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.